China yaionya Marekani juu ya masuala hasi baina yao. Mawaziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na wa China Wang Yi wamekutana mjini Beijing katika mazungumzo ambayo yaliweza kuangazia changamoto kadhaa baina yao. Blinken na wasaidizi wake walianza mazungumzo hayo siku moja baada ya mwanadiplomasia huyo wa ngazi za juu kuziomba Marekani na China kusuluhisha tofauti zao kwa kuzingatia uwajibikaji. Blinken ametumia masaa kadhaa na Wang kwenye mikutano ya ndani ili kujaribu kusuluhisha tofauti zao, huku madai ya kwamba China inaisaidia Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraine likitarajiwa kuibuliwa. Kwenye ufunguzi wa mikutano hiyo, Wang amemwambia Blinken kwamba uhusiano wa China na Marekani umeimarika ingawa masuala hasi pia yanazidi kuongezeka. Vilevile gazeti la serikali la Uhispania la El Pais limesema nchi hiyo itatuma idadi ndogo ya mfumo wa ulinzi wa angani aina Patriot kwa Ukraine. Gazeti la serikali la Uhispania El Pais limeeleza hivyo kwa kina. Wakati Urusi ikizidisha mashambulizi yake kwa Ukraine, serikali za umoja huo zimehimizwa kuipa Kiev mifumo zaidi ya kujilinda, hasa Ugiriki na Uhispania walio na mifumo hiyo katika maghala yao ya silaha. Hata hivyo, Ugiriki imesema haitotuma mifumo hiyo nchini Ukraine. Mapema mwezi huu, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliwaambia wanachama wa NATO kwamba nchi yake inahitaji mifumo takriban 7 ya ulinzi wa anga au mifumo mingine ya hali ya juu ya kujilinda ili iweze kukabiliana na mashambulizi kutoka Urusi. Ujerumani kwa upande wake imeahidi kuipa Ukraine mfumo mmoja wa ulinzi wa Patriot na kutaka mataifa mengine ya NATO kutoa mifumo mingine 6. Vilevile, aliyewahi kuwa waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace amemtolea wito kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kukubali kuipatia Ukraine makombora masafa marefu ya Taurus. Ujerumani imekuwa ikipinga hatua hiyo ya kuipatia makombora ya Taurus Ukraine licha ya miito ya kila mara kutoka Kiev. Wallace amesema ingawa anatambua sababu za Scholz kuwa na wasiwasi wa uwezekano wa kusambaa kwa mzozo, lakini wasiwasi huo hauna msingi wa kuongeza kuwa wameshuhudia kwenye mzozo huo Urusi ikivuka mipaka yake. Amesema wanaweza kupatia Ukraine makombora hayo na kuwapa maelekezo ya mahala wanapotaka yatumike, akiamini kwamba Ukraine itakuwa tayari kuheshimu maagizo hayo. Wallace aidha amekosoa juu ya mawasiliano duni ambayo amesema yanadhoofisha hata zaidi msaada wa Ujerumani nchini Ukraine. Hayo yakiendelea, Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amesema kuna mkwamo katika mstari wa mbele wa mapambano ya Ukraine na kwamba hali hiyo inaruhusu kuanza kwa mazungumzo ya amani. Lukashenko amesema masuala yaliyojadiliwa kati ya Urusi na maafisa wa Ukraine nchini Uturuki katika wiki za mwanzo za vita kati ya mataifa hayo mawili yanaweza kutumika kama mahala pa kuanzia mazungumzo hayo. TASS pia imemnukuu Lukashenko, mshirika wa karibu wa rais wa Urusi Vladimir Putin, akisema kwamba kunaweza kuwa na maangamizi ya dunia ikiwa Urusi itatumia silaha za nyuklia kulipiza kisasi kwa vitendo vya mataifa ya Magharibi. Mara kwa mara Urusi imekuwa ikionya kwamba uungaji mkono wa mataifa ya Magharibi kwa Ukraine kunayaweka katika mapambano ya moja kwa moja na Urusi na huenda ukachochea mzozo wa nyuklia. Wakati huo huo, Urusi imepinga azimio la Umoja Mataifa lililowasilishwa na Marekani na Japani linalotaka mataifa yote kuzuia matumizi ya silaha za nyuklia katika anga za mbali. Nchi 13 wanachama baraza hilo la Umoja Mataifa ziliunga mkono azimio hilo, huku Urusi ikitumia kura yake ya turufu dhidi ya azimio hilo na China haikupiga kura. Baada ya kura hiyo, balozi wa Marekani kwenye umoja huo Linda Thomas Greenfield alisema Rais wa Urusi Putin aliarifu kwamba nchi yake haina nia kupeleka silaha za nyuklia katika anga za mbali, lakini hatua ya kupinga azimio hilo inaibua swali juu ya dhamira iliyojificha serikali ya nchi hiyo. Azimio hilo lilikuwa linatoa wito kwa nchi zote kutotengeneza ama kupeleka silaha za nyuklia ama silaha nyingine za maangamizi makubwa angani kama ilivyopigwa marufuku chini ya mkataba wa kimataifa wa 1967 uliozijumuisha Marekani na Urusi na kukabiliana kuhusu hitaji la kuthibitisha utiifu. Shukran kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.